Mazungumzo yaliyopita tulizungumzia kuhusu Waislamu kufeli kitabia. Tukazungumzia kwamba Waislamu tumeielewa Qur'ani katika masala mazima ya kiibada, tukawa ni mahodari sana katika swala, somo, katika hija, tuko vizuri sana, na kwamba tumefeli kitabia kwa sababu tumeshindwa kuelewa sehemu ya pili ya mafundisho ya Qur'an. Tukazungumza kwamba hata ibada hizi tunazozifanya kuharibika kwake kunatokana na makosa ya kitabia. Tukazungumzia somo yanayoharibu saumu ni masala yanayohusiana na tabia, kwamba unapokuwa mtu umefunga humo ndani ya saumu, pamoja na kujizuia kula chakula na vyote vinavyopita katika mdomo au yale masala yanayohusiana na utashi wa kimwili, lakini vinavyoharibu saumu vingi vipo katika tabia. Ndio maana unaambiwa kwamba hata anapokuchokoza mtu wakati wa mchana, mwambie bwana, nimefunga, inni saim, nimefunga, kwa sababu ya kuilinda saumu yako. Kwa hivyo maswala yanayoharibu saumu mengi yapo katika makosa ya kitabia: kutukana, kusema uongo, kufitinisha, kuzungumza maneno ya lahu na kadhalika. Ndiyo maana tukaambiwa tuzilinde saumu zetu kutofanya mambo kama haya, lakini kwa sababu sisi tumeielewa Qur'ani upande mmoja, upande wa kiibada, basi unakuta tunafunga saumu lakini hatuachi maneno machafu. Tunafunga saumu lakini hatuachi kudanganya. Tunafunga saumu lakini hatuachi uongo, kufitinisha na masala kama haya. Matokeo yake saumu zetu zinakuwa hazina natija. Ramadhani inakuja, unafunga siku 30, ukifungua huko pale pale unarudi square one. Sasa tukazungumza kuhusu kuielewa Qur'ani katika malezi ya kitabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha Uislamu miaka 13, bado watu hawajaletewa saumu, hawajaletewa. Alikuwa anafundisha mafundisho ya watu kuwa na tabia njema, na yeye mwenyewe akasema, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimeletwa kwa ajili ya kutimiliza tabia njema. Sasa uangalie ibada ya saumu inaharibika na masuala ya kitabia, swala inaharibika na masuala ya kitabia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja watu wanaosimamisha swala. Swala inasimamaje? Swala inasimama sio kwa kuiswali tu peke yake. Swala inasimama na nje ya msikiti una tabia gani? Swala inahifadhika kwa tabia yako njema, utaihifadhi swala yako, itakuwa ina natija swala yako. Mwenyezi Mungu anasema wa ala salatihim yuhafidhun, na wale ambao wanahifadhi nini? Swala zao. Unaihifadhi vipi swala yako? Unaihifadhi swala yako kwa tabia njema uko nje ya msikiti. Hija nayo inaharibika hivyo hivyo kwa masuala ya kitabia. Tumekatazwa nini? Kwamba la rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, ni masuala ya kitabia.
Mambo ya ufasiki ya nini hayatakiwi. Utakapokuwa tayari sasa umeshajiandaa kwamba sasa nanuia na kwenda zangu hija, umeshatia nia yako tayari, umeianza safari, hayo mambo hayatakiwi. Bimaana ukiyafanya unaharibu nini? Hija yako. Ni masuala ya kitabia. Sisi tumeshikilia Qur'ani upande wa ibada, upande wa ibada, ibadati tunafanya sana. Ukiangalia kwenye tarawehe, nahnu akthar min as-sahaba, tunawazidi masahaba. Ukiangalia kwenye hija hivyo hivyo, ukiangalia kwenye saumu hivyo hivyo, yani sisi tuna mshawasha mkubwa sana kwenye masuala ya kiibada, lakini Qur'ani tunaitumia huko tu. Akifa mtu wetu tumsomee Qur'ani, thawabu kwa marehemu. Tunaitumia Qur'ani vizuri sana kwa upande huo, lakini upande wa kutuongoza sisi kitabia kama Waislamu, yani mtu ujulikane kwamba wewe ni Muislamu kwanza kabla hujaingia msikitini, kwa tabia yako tu inashindikana. Sasa tunazungumzia masala ya kitabia. Leo tutazungumzia tabia moja, alafu inshallah tukipata nafasi siku nyingine tutaongea ya pili. Inna min akhlaqin akhlaqan yubghiduhu Allah wa rasuluhu, miongoni mwa tabia kuna tabia ambazo Mwenyezi Mungu anazichukia. Wa hiya khuluqul kibr, nayo ni tabia ya mtu kuwa na kibri. Kibri ni nini? Ghamtu nnas, yani mtu kuwadharau watu akajipandisha yeye, akajiona yeye ni bora sana kuliko wengine, akajiona yeye ni wa hadhi fulani, hawezi kuwa na mtu fulani, yani yeye ni bora. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, al-kibriyau ridai wal-'azamatu izari faman naza'ani wahidan minhuma azabtuhu bi'adhabi, au kwenye jahannama wala ubali. Kibri na kujitukuza au kibri na utukufu ni sifa zangu mimi, ni mavazi yangu mimi. Yeyote yule ambaye atajaribu kunivua miongoni mwa hayo mavazi yangu mawili, nitamuingiza katika adhabu wala sitojali. Tazama, ni masuala ya kitabia. Mtu anaharibikiwa au kutengenekewa kwa sababu ya tabia yake, na ndio maana Uislamu ukabezi kwenye tabia kwa 90%, kwa sababu bila kuwa na tabia njema huwezi kuwa Muislamu. Sifa ya Muislamu kuitwa huyu ni Muislamu ni tabia njema. Sasa leo hii tunakuwa sisi tuna zile tabia, ukiwa nje hujulikani, huyu ni Khalfani, huyu ni Joseph, huyu ni Maganga, haujulikani manake, kutokana na tabia zako hazisomeki. Lakini ukijivisha tabia za Kiislamu, ukajivisha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana haja mtu ya kuuliza, hana haja mtu ya kuuliza, moja kwa moja atajua huyu ni Muislamu. Kwa hivyo tabia inayomkera Mwenyezi Mungu ni tabia ya kibri. Kibri, mtu anakuwa yani yeye anajiona bora sana kuliko wenzie. Wewe unanijua mimi? Kuna bwana mmoja aliulizwa hivi sokoni na bwana mkubwa mmoja alikuwa anajiona kwamba yeye ni mtu fulani. Sasa wamegongana sokoni pale, badala ya kutakana samahani, yule bwana anamuuliza unanijua mimi? Yule bwana ni mnyonge, lakini elimu anayo. Akamwambia naam, nakujua. Si ni wewe ambaye ukila lazima uende chooni, si ndio wewe? Si ni wewe ambaye kuna siku lazima utakufa, si wewe au mwingine? Si ndio wewe unaweza ukaja kuwa dhaifu mpaka ukawa unatoa haja kubwa na ndogo hapo hapo kitandani, si ndio wewe? Sasa yule bwana anachanganyikiwa, huyu jamaa anawaza nini? Akamwambia bwana, usinitishe, sisi wote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu na maumbile yetu yako sawa. Mimi Siwezi kukuzidi wewe kwa chochote isipokuwa kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, kinachotushusha chini ni tabia zetu mbaya. Waislamu tuna tabia mbaya. Hatutaki kuchukua mafundisho ya Qur'ani tukawa na tabia njema, ili tutakapofanya ibada zetu Mwenyezi Mungu azipokee, tunakuwa na tabia za ajabu. Mtu kafunga, unaweza kukuta mathalan mtu kafunga, lakini jambo dogo sana mnapishana, dogo sana, maneno yatakayotoka mpaka wewe mwenyewe unajiuliza, hivi kuna maana gani ya mtu kushinda na njaa kwa maneno kama haya? Tunauza na kununua sote tuliopo, tunauza na kununua. Je, katika kuuza na kununua kwetu ni wa kweli? Au mtu anaweza kumwapia mtu, wallahi nimenunua hii shilingi 70,000, faida yangu 5,000, nauza 75,000, wakati kanunua 50,000, anaapia 70,000. Tayari unapata kuuza sawa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaiondoa baraka kwenye biashara yako. Wangapi wanapima wanapunja kwenye kilo? Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema wailul lilmutaffifin, ole wao, ole wao wanaopunja. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, wale wanapopima kutoka kwa watu kuja kwao wanapima sawa sawa, mizani inakaa sawa. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wanapopima wao sasa kuwapimia wengine wanakatisha, wanakata kilo. Ole wao. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, je, hawajui kwamba hao kuna siku watafufuliwa? Tizama, ni kitu kidogo sana. Ni tabia ya wizi, ni tabia ya kupunja, ni tabia ya kujipendelea wewe kuliko mwenzio. Ndio maana nasema hivi, suala la tabia ndiyo dini. Chukulia wewe unaswali swala tano, halafu unapunja mizani, hiyo swala yako ina faida gani? Chukulia wewe unaswali swala tano, lakini matusi unayoyajua wewe kuna mwingine hajasikia tokea kuzaliwa. Unaswali nini? Unaswali swala tano, ukiona simu ya mtu imesahauliwa msikitini, umepitia, wewe swala yako ina faida gani? Unaswali msikitini, ukimkuta mtu kaacha sandals kule za bei mbaya, unapitia, unaswali nini? Kwa hiyo tumefeli Waislamu kitabia. Tabia anayochukia Mwenyezi Mungu, tutazungumzia tabia ya kwanza ya kibri. Kana fi ahdi Musa alayhi salam malak, alikuwepo mfalme wakati wa Nabii Musa alayhi salam, jabbarun anidun, ni mwenye kibri, alikuwa ni mfalme ambaye ukipita mbele ya macho yake salama. Katika masiku jaa Jibril, jaa malakul maut, akaja malakul maut, fataraqa albab, akagonga mlango. Kaja kwa umbile la kibinadamu, kagonga mlango. Fafataha albawab, yule mlinzi akafungua, anamuuliza shida yako. Yule bwana anasema uridu muqabalata almalik, mimi shida yangu ni kuonana na mfalme. Yule mlinzi kwa huruma anamwambia idha kana indaka haja fakul, sema kama wewe unahitaji kitu, una haja fulani, sema kwangu, mimi nitakusaidia. Wala talqa nafsaka litahalluk fi muqabalati hadha almalik, usiweke nafsi yako kwenye maangamio kwenda kuonana na huyu mfalme. Anasema bal uridu muqabalati, mimi nataka nimuone yeye. Idhhab wa qul lahu inna malaka almaut yuridu muqabalata, nenda kamwambie huyo mfalme kwamba malakul mauti ana shida sasa ya kuonana na wewe. Unaona, mlinzi anakwenda anafika kwa mfalme, anatoa heshima zake, anamwambia inna fil babi rajulun yuridu muqabalata, kuna mtu anataka kukuona, wa innahu yaqulu innahu malakul maut, Na yeye anasema ndio malakul maut. Akamwambia mlete. Alipofika pale anauliza swali la kwanza baada ya salamu, hal jita zairan am qabidan, je, wewe umekuja hapa kutembea au ndio umekuja kufanya kazi yako? Yule bwana anamwambia bal jitu qabidan, nimekuja kwa ajili ya kazi yangu, sijaletwa na kingine. Mfalme anaomba muda, fanazaa alhaiba, ile haiba sasa ikashuka, anajua mwisho umefanyaje, umefika sasa, hakuna utani hapo wala hakuna ubwana mkubwa. Akaiagiza mali yake yote ikaletwa mbele yake. Kwa majuto sasa anaiambia mali yake, anta alladhi ansaitani rabbi, wewe ndio ulinisahaulisha mimi Mola wangu. Anta alladhi sarraftani an khaliqi, wewe ndio uliniweka mbali ukanitupa mbali kabisa na aliyeniumba. Fa antaqa Allahu almal, Mwenyezi Mungu ambaye ana uwezo wa kukisemesha chochote akaifanya mali iseme. Mali namwambiaje? Kunta dhalilan fata'azzazta bi, wewe ulikuwa dhalili sana ukawa mtukufu kwa ajili yangu mimi. Wa bi jitu almuluk wa sirta ilaihim, na kwa ajili yangu mimi walikuja wafalme na wewe ukaenda kwao. Fala talumuni walumu nafsak, wala usilaumu mimi, ilaumu nafsi yao. Lau istaqdamta li an ta'ati llahi lakunta laka mutia, ungenisogeza kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu, mimi ningekuwa mtii tu kwako, nisingekataa. Huwezi ukawa na Land Cruiser lako V8 unaingia kuliwasha ili uje msikitini likakukatalia kwamba mimi msikitini siendi, nitaenda ba. Haiwezekani, litakuja kwa sababu wewe ndio unaliendesha, na mali ndio inamwambia lau istakdamtani an ta'ati llahi lakunta laka mutia, ungenitanguliza mimi kwa kumtii Mwenyezi Mungu, nilikuwa mtii kabisa kwako, sina sababu ya kukataa. Fala talumuni walumu nafsak, usilaumu mimi, ilaumu nini? Nafsi yako. Ndugu zangu, unapofanya jambo, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unapotaka kulifanya jambo liangalie mwisho wake. Unapotaka kulifanya liangalie wapi? Mwisho wake. Lakini utakapoanza kulifanya utaanzia wapi? Mwanzo. Lakini angalia mwisho kwanza kabla hujaanza kulifanya, kwamba mimi ninakuwa na tabia hizi, je, mwisho wangu nitakuwaje? Kwa sababu kama sisi tutakuwa tunafanya dini, tunafanya ibada, tunafanya mambo ya dini kwa mazoea bila kujua sisi kama Waislamu kwanza tunatakiwa tuweje, basi kila mwaka tutafunga Ramadhani zitatuzunguka hivi hivi, Ramadhani ambazo hazina faida na sisi, swala ambazo hazina faida na sisi, hija ambazo hazina faida na sisi, mpaka mtu unafikia mahala unakufa unajikuta hujafanya chochote, kwa sababu tu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauliza kwenye Qur'an, atu'minuna bibadhi alkitab wa takfuruna bibadhi, je, mnaamini upande mmoja wa kitabu na mnakataa upande mwingine? Ndio maana Mtume akasema almuslim man salima akhihi almuslim, Muislamu ni yule ambaye Muislamu mwenzie amesalimika na ulimi wake. Sawa? Amesalimika na ulimi wake, amesalimika na mkono wake, amesalimika na shari. Kwa hivyo ndugu zangu, bila kushikamana na tabia njema bado hatujawa na sifa ya kuitwa sisi ni Waislamu. Kuna mama mmoja alifariki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taarifa zikamfikia Mtume. Baada ya kufika, naambiwa mama huyu bwana alikuwa ni mtu mwenye kufunga sana, alikuwa ni mtu ambaye hapitwi na kiamu laili, mambo ya kheri alikuwa akiyafanya sana, lakini kwa saa moja tu alikuwa nayo, alikuwa akimkera sana jirani yake kwa mdomo wake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innaha finnar, ni wa motoni huyo. Wa motoni kwa sababu gani? Kwa sababu ya makosa ya kitabia. Kuswali aliswali sana, kufunga alifunga sana, lakini tabia yake ilikuwa sio nzuri. Jirani yake hakuwa na salama na mdomo wake, hilo likawa sababu ya yeye kwenda motoni. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanyeni ibada, lakini tujichunge sana sana kama Waislamu, tuwe na tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bi Aisha anaulizwa, vipi ilikuwa tabia ya Mtume? Tabia ya Mtume ilikuwa nini? Bi Aisha anasema kana khulquhu alquran. Huyu bwana mkubwa huyu, tabia yake ilikuwa ni Qur'an. Na sisi tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sisi ni kigezo chetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisifika kwa tabia njema kwanza. Ndio nilizungumza katika mazungumzo yaliyopita kwamba hakuna aliyeswali kama Mtume, hakuna aliyefunga kama Mtume, hakuna aliyekuwa mcha Mungu kama yeye, lakini hakusifiwa kwa hayo yote, kasifiwa kwa tabia njema. Kwa nini? Kwa sababu tabia njema ndio msingi wa Uislamu. Wa innaka la ala khuluqin adhim, na kwa hakika wewe Muhammad ni mwenye tabia njema ya hali ya juu. Ndio sifa ya Mtume. Kabla haujaja Uislamu, kabla hajashushiwa Mtume wahi, aliitwa as-sadiqu al-amin, mkweli tena mwaminifu. Sifa nzuri alikuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunazikosaje? Alafu tujinasibishe kwamba sisi ni Waislamu, tujinasibishe kwamba sisi ni vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akitajwa Mtume mtu unachacharuka, unapata wazimu. Lakini je, unaendana na tabia za Mtume? Ndio swali. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.